بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, khutba yangu ya leo insha Allahu ta'ala nitakwenda kuzungumzia fadlul ashri al-awakhir min Ramadhana, fadhla na utukufu kuhusiana na siku 10 za mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii ndiyo itakuwa khutba yangu insha Allahu ta'ala. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, alikuwa Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie yeye, yajtahidu fil ashri al-awakhir min Ramadhana, akijitahidi katika kumi la mwisho kutokamana na mwezi mtukufu wa Ramadhan, ma la yajtahidu fi ghairiha, kinyume na anavyojitahidi kutokamana na masiku mengine. Haithu kana ya'takifu fiha, kwa namna alikuwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akifanya ibada ya i'tikaf ndani ya siku 10 hizo, wayataharra lailatal qadri khilalaha, na akijitahidi na kufanya bidii kuutafuta usiku wa cheo kupitia masiku 10 hayo ya mwisho katika mwezi wa Ramadhani. An Aisha radhiyallahu anha, kutoka kwa mama Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie yeye, kana idha dakhala al-ashru, Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anapobahatika kulipata kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhan, shadda mizarahu, hujifunga kibwebwe. Hiki ni kinaya, maana yake hujitahidi kufanya ibada mbalimbali, hujitahidi kutekeleza kheri mbalimbali. Wa ahya lailahu, na vile vile anahuisha usiku. Wa aiqadha ahlahu, na vile vile anawaamsha watu wake au familia yake katika kuitekeleza ibada. Kinyume na leo, Ramadhani huwa inapomalizika au kukaribia kumalizika, ndipo Waislamu tunapofanya uvivu katika ibada mbalimbali, ndipo Waislamu hufanya uvivu katika kufanya kheri mbalimbali. Na ukitaka kulijua hilo, angalia pale Ramadhani ilipokuwa mwezi umeandama, vipi Waislamu walikuwa na bidii katika masiku ya mwanzo wa mwezi wa Ramadhani. Lakini kadri Ramadhani inapoelekea kumalizika Ramadhani hiyo, Waislamu wengi wanarudi nyuma katika masala ya ibada, kinyume na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndipo alikuwa akijitahidi katika kutekeleza ibada mbalimbali na kuiamsha familia yake watekeleze ibada mbalimbali kwenye kumi la mwisho katika huu mwezi wa Ramadhani. Hadithi hii imepokewa na Imamu al-Bukhari, utaipata kwa nambari 2024. Muslim kaipokea kwa nambari 1174. Sheikh Albani ameisahihisha hadithi hii fi Sahihi al-Jami'i, utaipata kwa nambari 4713. Fayambaghi ala almuslimi, inampasa kila Muislamu aljiddu walijtihadu, afanye bidii na kujitahidi fi ibadati llah, katika ibada ya Allah jalla fi ula, wa alla yudayyi'a sa'ati hadhihi al-ayyam fi al-lahwi wal-abathi, na wala asijaribu kuzipoteza hizi saa ambazo zipo katika kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhan kwa kupitia mambo ya mchezo na mambo ya kipuuzi mbalimbali. Fa innal mar'a, hakika ya mwanadamu, la yadri la'allahu la yudrikuha maratan ukhra, hawezi kufahamu, huenda ikawa ndiyo mara yake ya mwisho kulipata siku 10 hizi ambazo kwamba tuko nazo za mwisho. Huenda Ramadhani nyingine asibahatike kuzipata siku 10 kama hizi. Kama unajua ya kwamba mimi sina uhakika na sina guarantee ya kwamba nitakuja kuzipata siku 10 hizi za mwisho katika mwezi wa Ramadhan, katika Ramadhani inayofuata ya mwaka ujao, basi unatakiwa uwajibike katika masiku 10 haya ambayo umeyapata. Hii ni nafasi ya dhahabu, uyafanye mambo ya kheri na ibada mbalimbali. Fahinaidhin yandamu haithu la yanfa'u nadamu, ukiipoteza nafasi hii, huenda mwakani ukashindwa kuipata nafasi hii, ukaanza kuijutia nafasi hii. Wakati huo majuto hayawezi kukusaidia na kitu chochote. Wa min khasaisi hadhihi al-ashri, na miongoni mwa mambo ambayo ni maalum yanapatikana ndani ya siku 10 katika huu mwezi wa Ramadhan, na maanisha 10 la mwisho, Wujudu lailatul qadri fiha, ndani ya hizi siku 10 kunapatikana ndani yake usiku wenye cheo. Wa hiya lailatun adhimatun, nao ni usiku ambao ni mtukufu, ni usiku ambao kwamba ni mkubwa. Qala jalla wa ala fi kitabih, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, inna anzalnahu fi lailatil qadri, hakika Qur'an tumeiteremsha katika usiku wa cheo. Wama adraka ma lailatul qadri, na ni kitu gani ambacho kitakufahamisha ni upi huo usiku wa cheo? Lailatul qadri, usiku wa cheo, khairun min alfi shahrin, ni bora kuliko ibada ya miezi 1000. Ukibahatika kuupata usiku wa cheo katika hili kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhani, basi ibada ambayo utakuwa unaifanya ndani ya usiku huo, kheri hii ambayo unayoipata ndugu yangu Muislamu ni sawa sawa na mtu ambaye aliyefanya ibada miezi 1000, nayo ni miaka 83 na miezi 4. Huenda mimi na wewe kuna yule ambaye hatoweza kubahatika kuifikia miaka hiyo 83. Sasa lau mathalan umeifanya ibada ya kusimama usiku, umeifanya ibada ya kusoma Qur'an, umeifanya ibada ya kuleta adhkar, usiku ule unakukuta ukiwa ndani ya ibada, wallahi unahesabika umefanya ibada miaka 83. Kwa nini mimi na wewe tusijitahidi kuutafuta usiku wa cheo? Kaangalie Suratul Qadr aya nambari 1 mpaka nambari 3. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, man qama lailatal qadri, yoyote ambaye atasimama katika usiku wa cheo kwa ajili ya kuitekeleza ibada, imanan, akiwa na imani ya kwamba ni mwito wa Allah jalla wa ala, wahtisaban, na akiwa na matarajio kwamba Allah atakwenda kunilipa juu ya ibada hii, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Mtume anasema huyo mtu atafutiwa, atasamehewa dhambi zake zilizotangulia. Leo tumejaa madhambi ya aina mbalimbali. Lau kifua cha kila mmoja kina TV kinaonyesha yale maasi na yale makosa tunayomkosea Allah jalla fi ula, watu wengekimbiana leo. Lakini kila mmoja anajifahamu kwa kupitia nafsi yake. Kama unajifahamu ya kwamba unahitaji msamaha wa Allah jalla fi ula, basi unatakiwa kwenye kumi la mwisho ujitahidi kuutafuta usiku ambao ni wa cheo. Simama usiku kwa ajili ya qiyamul layl, kwa ajili ya tahajjud. Na sio lazima Muislamu wakati wa kusimama awe anasoma sura ndefu, awe anasoma juzuu nzima, kwamba yeye hana uwezo huo analala, kwamba uwezo huo yeye hana anaachana na huo usiku. Hapana. Hata kama mfano unajua Suratul Fatiha na Suratul Ikhlas, aya unasoma Suratul Fatiha, ukimaliza ni kul huwallahu ahad, Kila rakaa wallahi una fadhila kubwa amama Allah. Sahaba mmoja alimsikia jirani yake akiwa anaswali qiyamu layli, kila anapomaliza suratul Fatiha anamsikia anasoma kul huwallahu ahad, anarukuu. Kila rakaa anamsikia mwenzake anasoma kul huwallahu ahad. Kulipokucha, kulipofika asubuhi, huyu sahaba alikwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akamwambia, ya Rasulallah, jirani yangu fulani nimemsikia anaswali qiyamu laili, lakini kila anaposoma Qur'an baada ya surati al-Fatiha anasoma suratul Ikhlas. Yani kama kwamba yule sahaba anaiona hii sura ni ndogo sana, anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Madha qala lahu Rasulullah, alimwambia nini Mtume wa Allah? Alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba hii suratul Ikhlas ambayo alikuwa akiisoma huyo sahaba, usawa wake ni thuluthi ya Qur'an, thuluthi ya Qur'an. Leo ukiswali tarawehe hapa, zile rakaa zako 8 haufiki thuluth, robo ya Qur'an, wala haufiki, sio robo juzuu, thuluth ya Qur'an hufiki. Sasa yeye alikuja akitarajia ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ataanza labda yule sahaba kumuita, kwa nini unafanya hivi, mbona unasoma sura fupi? Hapana, alimwambia innaha la ta'dilu thuluthal Qur'an. Hiyo suratul Ikhlas ambayo anayoisoma huyo sahaba uliyomsikia, usawa wake ni thuluthi nzima ya Qur'an. Na hiyo ni hadithi sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 7374. Kama una uwezo wa kusimama usiku, haukuhifadhi Qur'an, unao uwezo wa kutumia msahafu na ukaswali qiyamul layl. Ukiona ya kwamba huwezi kutumia msahafu, soma kul huwallahu ahad kila rakaa ambayo unayosali, na ubora wako uko pale pale, hauna tofauti na yule aliyesimama akasoma juzuu nzima. Hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 1901. Muslim kaipokea kwa nambari 760. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 6440. Wakad khassa Allahu hadhihi al-lailata bi khasaisa, na hakika Mwenyezi Mungu huu usiku wa cheo ameweka mambo mbalimbali ambayo ni special. Mambo haya huyapati kwenye sehemu nyingine. Awalan, jambo la kwanza, minha, kutokamana na hayo mambo ambayo ni maalumu katika huu usiku wa cheo, annahu nazala fiha alquranu, hakika ndani ya usiku wa cheo ndiyo iliteremka Qur'ani jumlatan wahidatan, kwa mkusanyiko mmoja ikiwa kamili, min al-lawhi al-mahfuz, kutoka kwenye ubao wa Allah wa kuhifadhi mambo, ila baiti al-izzati min as-samai dunya, mpaka kufikia baiti al-izza katika hii mbingu ambayo kwamba iko duniani. Qur'ani nzima ile ilitoka kwenye lauhi al-mahfuz ikaja mpaka kwenye baiti al-izza, kwenye mbingu ya dunia. Thumma nazala mufassala, kisha Qur'ani ikawa inateremka vipande vipande, Bihasabi alwaqa'i, kwa matukio mbalimbali yanayotokea katika mgongo wa ardhi. Fi 23 sanatan, jambo hilo limefanyika miaka 23 ala nabii sallallahu alayhi wasallam, juu ya Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye. Unaweza kushangaa, sio? Qur'ani hii ambayo alikuwa ikiteremka kwa matukio mbalimbali imetokaje kwenye Lauhi Mahfudh ikiwa imekamilika ikafika mpaka kwenye Baiti al-Izza katika mbingu ya dunia? Ina maana Allah jalla fi ula aliyajua yale yote ambayo ummati Muhammadi watayafanya na yashahifadhiwa yakawa yanasubiri muda na wakati ufike, aya zile zinateremka kulingana na matukio wanayoyafanya wanadamu. Allah ndiye aliyetuumba. Kwa nini asitujue kabla hajatuumba? Tutakuwa kina nani? Tutafanya nini? Tutaondoka vipi kwenye ulimwengu? Thaniyan, jambo la pili ambalo ni maalum linapatikana kwenye usiku wa cheo, wasfuha bi annaha khairun min alfi shahrin, ni pale sifa yake usiku huo ulipokuja, ibada anayeifanya Muislamu ndani ya usiku wa cheo ni khair, bora min alfi shahri, kuliko miezi 1000. Yani jalia ya kwamba umekaa unasoma Qur'an, jalia ya kwamba ndio umesimama unasali qiyamul layl, jalia ya kwamba ndio umekaa unaleta adhkar, unamtaja Allah jalla fi ula, ndio usiku wa cheo huo unapita, unahesabika ibada yako ulioifanya ni sawasawa na ibada ulofanya miaka 83 na miezi 4. Tunataka nini sisi Waislamu? Siku 10 zinapofika za mwisho, Mtume alikuwa akijitahidi kufanya ibada. Leo sisi ndio tunajitahidi kuukimbia msikiti na kuachana na ibada. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nini? Lailatul Qadri, usiku wa cheo, khairun min alfi shahri, ni bora kuliko ibada ya miezi 1000. Thalithan, tukiangalia jambo maalum ambalo linapatikana kwenye usiku wa cheo, wa wasfuha bi annaha mubarakatun, umesifika usiku huo ni usiku wa baraka. Fi qawlihi jalla wa ala, katika neno la Allah lilotukuka, inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin, hakika Qur'an tumeiteremsha katika usiku wenye baraka. Kaangalia Suratu Dukhan aya nambari 3. Rabian, jambo la nne ambalo ni maalum katika usiku wa Lailatul Qadri, yakthuru tanazzulu almalaikati fi hadhihi al-laila, inakithiri kwa wingi malaika kuteremka ndani ya usiku huu, likathrati barakatiha, kwa sababu ya baraka yake ilivyokuwa nyingi. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, wanateremka malaika wakiwa wanaongozwa na Jibrilu alayhi salam ndani ya mteremko huo, ndani ya usiku huo wa cheo, biidhni rabbihim min kulli amrin, kwa idhni ya Mola wao mlezi, kwa yale ambayo yatafanyika ya kheri kutokamana na kila aina ya kheri ndani ya usiku huo. Lakini mimi na wewe wakati huo tuko wapi? Tumelala, tumevuta mabrangeti, kana kwamba kila mmoja yuko na guarantee 100%, 100% ya kwamba ana fil janna, mimi niko wapi? Peponi.
Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam anahangaika wakati huo, anautafuta usiku wa cheo, ili hali amesamehewa dhambi zilizotangulia na dhambi zinazokuja. Mtu huyu anahangaika kuutafuta usiku wa cheo. Mimi na wewe wakati huo tupo kwenye maandalizi mbalimbali ya mambo ya Idi. Na ukitaka kulijua hilo, nenda Isilii. Kuanzia hizi siku zilivyoanza, maduka yanakesha, kina mama wanakesha na waume zao wameshikana mikono, wanafanya shopping kwa ajili ya Idi. Inna lillah. Wakati hana hata habari hiyo Idi ataikanyaga au hatoikanyaga, tayari ameianzia shopping, lakini anashindwa kuandaa maisha yake ya kesho akhera ndani ya siku 10 hizi ambazo ni bora. Khamisan, jambo la tano, wa hiya lailatun salimatun, nao ni usiku wenye amani. La yastati'u shaytanu, hawezi shaitan an ya'mala fiha su'an, kufanya ubaya ndani ya usiku huo, au ya'mala fiha adha, au kulifanya jambo lolote la kumuudhi Muislamu, hawezi. Qala jalla wa ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, salamun hiya, siku hiyo ni amani ndani yake, hata matlai alfajiri, mpaka inachomoza alfajiri, kunakuwa na amani ndani yake. Ikhwata aliman, ndugu zangu katika iman, falibadatu fiha khairun min ibadati 83 sana, ibada ndani ya usiku huo wa cheo ni bora kuliko ibada ya miaka 83. Wa hadha fadlun adhimun, na hii ni fadhila kubwa. Wa fi hadha, na katika hili, targhibun lilmuslimi, ni kutiwa moyo yule Muislamu, wa hathu lahu ala qiyamiha, na kumuhimiza juu ya kusimama ndani ya usiku huo, wa bitighai wajhi llahi bidhalik, na atafute radhi za Mwenyezi Mungu kwa kupitia jambo hilo. Walidhalika, na kwa ajili hiyo, kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume rehma na amani zimshukie yeye, yaltamisu hadhihi laila, akiutafuta huu usiku wa cheo. Barakallahu li wa lakum bilqurani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadhikri alhakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, ikhwatal iman. Ndugu zangu katika iman, inna lailatal qadri, hakika ya usiku wa cheo, fil ashri al awakhiri, inapatikana au unapatikana usiku huo katika kumi la mwisho ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama thabata an Aisha radhiyallahu anha, kama ilivyothibiti kutoka kwa mama Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qal, hakika ya Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie yeye amesema, taharru lailatal qadri, utafuteni usiku wa cheo, itafuteni lailatul qadri fil witri, katika zile siku za witri, zile siku ambazo ni moja moja hazina mwenzake, minal ashri al-awakhir min Ramadhana, kutokamana na kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhani. Ayamul autar, siku ambazo ni za witri, Ni tarehe 21 ya Ramadhani, tarehe 23 ya Ramadhani, tarehe 25 ya Ramadhani, tarehe 27 ya Ramadhani, tarehe 29 ya Ramadhani. Huu ndio usiku wa cheo unapatikana ndani ya siku hizi, zinaitwa ayyamul autar. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia taharru lailatal qadri, utafuteni usiku wa cheo, fil witri, katika zile witri, min al-ashri al-awakhir min Ramadhana, kutokamana na kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhani. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 2017. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 2922. Warajaha baadhi al-ulama, na wamepitisha kauli ambayo ni ya sawa baadhi ya maulama, annaha tantakilu kulla amin, ya kwamba Lailatul Qadri, usiku wa cheo, huwa unahama kila mwaka. Walaysat fi lailatin muayyanatin, wala haupatikani kwenye usiku ambao ni maalum, ya kwamba tukisema 27 eti ndio Lailatul Qadri ipo hapo. Mimi sisimami kufanya ibada mpaka ufike usiku wa 27. Hapana, maulama wanasema usiku huu kila mwaka Allah anaubadilisha, hauweki kwenye witiri moja kwamba eti ni 27 au 25 au 29 au 23 au 21. Hapana, usiwe na fikra mbovu. Hata Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati anaanza kuutafuta usiku wa cheo katika Ramadhani, aliutafuta kwenye kumi la mwanzo, kisha akaja kuutafuta kwenye kumi la katikati, kisha ndo akaja kuutafuta kwenye kumi la mwisho. Ndio akawaambia masahaba, yule ambaye anahitaji kukaa i'tikaf kwa ajili ya kuutafuta usiku wa cheo akae na mimi kwenye kumi la mwisho ndani ya mwezi wa Ramadhan, Lailatul Qadri ipo hapo. Akawaambia masahaba ridwanullahi alaihim, Allah alinionyesha usiku ule ulikuwa tarehe ngapi, lakini Allah akanisahaulisha. Lau kama Mtume Muhammad ingetuambia ya kwamba Lailatul Qadri ipo kwenye 29, ina maana watu wote wengebweteka wakasubiri tarehe 29. Lakini Allah usiku ameufanya nini? Kuwasiri, ameuficha. Maana yake ni nini? Uongeze bidii na juhudi katika ibada kwenye kumi la mwisho. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, yambaghi lilmu'min, inampasa huyo Muislamu an yajtahida fil ashri al-awakhir min Ramadhana, ajitahidi katika kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhan, fi duai, katika dua, wa tadarrui ila Allah, na kujidhalilisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi na wewe tuna mahitaji yetu mbalimbali, kila mmoja kuna mambo yake yatimie kwenye maisha yake, huwa anamlilia Allah. Wakati wa kumlilia Allah ni huu katika kumi la mwisho mwezi wa Ramadhan. Lia, unyenyekee kwa Allah, huenda ukapatana na huo usiku na Allah jalla fi ula, mambo yako unayoyataka akayapiga tiki yote kwa ujumla. Ana Aisha radhiyallahu anha qalat, kutoka kwa mama Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee amesema, qultu ya Rasulullah, nilisema kumwambia ewe mtume wa Allah, araaita in alimtu, waonaje ya Rasulullah Lau nitajua aya lailatin lailatul qadri, ni usiku gani ambao usiku wa lailatul qadri, ma aqulu fiha, niseme nini ndani yake? Ikiwa nishaujua huu ndio usiku wa cheo ya Rasulullah, je, kama nimekumbana na ule usiku wa cheo ya Rasulullah, natakiwa nifanyeje na niseme nini ndani ya usiku huo? Qala, Mtume akasema, quli, sema mke wangu Aisha, Allahumma innaka afuun, ewe Mwenyezi Mungu, hakika yako wewe ni mwenye kusamehe, tuhibbul afwa, na unapenda kusamehe, fa'fu anni, nisamehe mimi kiumbe chako mkosefu. Hii ndiyo dua ambayo mimi na wewe tusisahau katika kumi la mwisho hili ndani ya mwezi wa Ramadhan, ikiwa tunautafuta usiku wa cheo, sema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Omba, kithirisha hii dua, kwa sababu alkamalu lillah, ukamilifu ni wa Allah. Mimi na wewe kila mmoja ana makontena ya madhambi. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Tirmidhi kwa nambari 3513. Sheikh Albani kaisahihisha fi Hidayati Ruwati kwa nambari 2077. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, wa min al-umuri allati yustahabbu lilmuslimi amaluha fi hadhihi al-ashri, na miongoni mwa mambo ambayo yanapendeza Muislamu kuyafanya katika kumi hili la mwisho katika Ramadhan, al-i'tikafu fil masjidi, anatakiwa akae i'tikafu ndani ya msikiti. Hili ni jambo muhimu sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akilifanya hili jambo la i'tikafu linapoingia kumi la mwisho. Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa riwaya za hadithi zilivyokuja, alikuwa inapofika Ramadhani ya 20 kabla jua halijazama, Mtume sallallahu alayhi wasallam anahamisha virago vyake, anaingia ndani ya msikiti kukaa itikaf. Haonekani kwa wake zake, haonekani kwenye mambo mengine, yeye ni ibada, ibada na yeye mpaka ile siku mwezi unaandama wa Shawwal, ndiyo Mtume itikafu yake imefanya nini? Imekwisha. Lakini riwaya Mtume sallallahu alayhi wasallam Ramadhani ya 21 ile baada salati alfajri huwa ndio anaanza i'tikaf, hatoki mpaka mwezi uandame wa Shawwal, ndiyo Mtume anatoka. Wakati ule watu wanaleta takbira kwa kumshukuru Allah kwa kuwawezesha kuumaliza mwezi wa Ramadhan. Allahu akbar, Allahu akbar, ndio Mtume anatoka msikitini. Hadha huwa Rasulullah. Lakini mimi na wewe maal asafi shadidi hatuliwezi hata siku moja, hata siku mbili. Ukaomba ruhusa kazini, ukasema hizi siku mbili siku tatu nakaa i'tikaf ndani ya nyumba ya Allah, inakuwa mtihani kwetu sisi. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, tumwangalie Mama Aisha radhiallahu anha anatupa habari gani? Ana Aisha radhiallahu anha, kutoka kwa Mama Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, anna nabia sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie yeye, kana ya'takifu al-ashra al-awakhira min Ramadana, Alikuwa akikaa itikaf katika kumi la mwisho ndani ya mwezi wa Ramadhan hata tawafahu Allah, hakuiacha sunna hiyo mpaka Allah akaichukua roho yake. Thumma atakafa azwajuhu, kisha baada ya mtume kuondoka duniani wake zake wakafata sunna ya mume wao, na wao wakawa wanakaa itikafu kila inapofika kumi la mwisho ndani ya mwezi wa Ramadhani. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha ya kwamba sisi wanaume tunatakiwa tuache miongozo mizuri kwa wale wake zetu pamoja na watoto wetu. Kama ni mtu ambaye unafanya kheri mbalimbali, ifahamishe familia yako ya kwamba mimi ndani ya Ramadhan ninapopokea mshahara wangu kama ni 60,000 70,000, huwa natoa 30,000 kwa ajili ya kuwasaidia mayatima, ili utakapoondoka duniani watoto wako, wake zako, mke wako aweze kuifanya hii kheri baada ya wewe kuondoka. Lakini leo maal asafi shadid, wanawake zetu tunawaachia mambo maovu mabaya, bali tunapoondoka huwa wanasherehekea kuondoka kwetu. Badala ya mwanamke yule ahuzunike, badala ya mwanamke yule ahisi ya kwamba amekosa mtu muhimu kwenye maisha yake, wallahi anafurahi wewe unapoondoka duniani kwa yale maovu na yale mabaya na yale mateso ambayo unayoyafanya kwa mke wako. Anainua mikono akisema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu umeniondolea tatizo ndani ya maisha yangu. Lakini wake zake Mtume wanaonyesha kwamba Mtume alikuwa anaishi nao vyema mpaka Mtume anaondoka, wanashikamana na sunna hiyo, hawaiachi mpaka pale mtu anaondoka duniani. Kwa hiyo hapa anasema Mama Aisha, kana ya'takifu al-ashra al-awakhira min Ramadhan, Mtume alikuwa akikaa i'tikaf katika kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhan, hata tawafahu Allah, mpaka Mwenyezi Mungu akamchukua mtume wake. Thumma atakafa azwajuhu min ba'dihi, kisha wakaja kukaa i'tikafu wake zake baada ya kuondoka mtume. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 2026, Muslim kaipokea kwa nambari 1172. Sheikh Albani ameisahihisha hadithi hii fi sahihi Abi Daud, utaipata kwa nambari 2462. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, ya kuzungumza ni mengi, lakini turidhike na kutosheka na haya ambayo niliyazungumza. Muhimu kinachotakiwa hapa kwenye mazungumzo yangu ni kuyafanyia kazi. Leo kila Ramadhani ikiingia uko vile vile, haubadiliki shekhe, wala haujaongeza chochote kwenye ibada. We ni kufunga na kuswali swala za faradhi, pengine na tarawehe peke yake, lakini mambo mengine hayaongezeki, ambapo Muislamu anatakiwa kila mwaka anapoipata Ramadhani aongeze yale matendo yake yawe tofauti na Ramadhani ya mwaka uliopita. Lakini hebu vuta picha wewe na mimi, kila Ramadhani inapokuwa tunabahatika kuipata, je, matendo yetu yanabadilika na kuongezeka au matendo yetu yanakuwa kama yalivyo? Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu aliposema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaikumus siyam, mumefaradhishiwa juu yenu kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa umma zilizopita ambazo zilikuwa kabla yetu sisi. Lengo liko hapa la Allah lipi? La'allakum tattaqun, ili muwe wacha Mungu. Sasa leo nakupa challenge. Tangu Ramadhani imeanza, Mpaka sasa, je, ule uchamungu unaotajwa na Allah upo kwenye maisha yako ya Ramadhani? Je, ni mangapi maovu uliokuwa ukiyafanya kabla ya Ramadhani umeachana nayo? Je, ni mangapi mema alikuwa huyafanyi kabla ya Ramadhani, leo Ramadhani unayafanya na kuyaongeza? Angalia uchamungu wako, kisha utapata jawabu la Ramadhani yako. Kwa nini nasema hivi? Mtume sallallahu alayhi wasallam yauman min al-ayyam, siku miongoni mwa siku, alikuwa anapanda kwenye mimbari yake, akasikika akisema mara tatu, amin, amin, amin. Maana yake ngazi ya kwanza amesema amin, ngazi ya pili amin, ngazi ya tatu amin. Kisha alipotoka pale akaulizwa na masahaba ridwanullahi alayhim, mbona ngazi ya kwanza umesema amin, ya pili amin, ya tatu amin? Mtume akatoa tafsiri za amini tatu. Amini ya kwanza, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema raghima anfuhu, raghima anfuhu, raghima anfuhu, imeburuza chini pua yake, ni kinaya, ameangamia, ameangamia, ameangamia. Kila man ya Rasulallah, akaulizwa nani ewe mtume wa Allah? Akasema man adraka walidaihi inda alkibari, ni yule ambaye atawapata wazazi wake wawili kwenye hali ya uzee, kwenye hali ya utu uzima. Thumma lam yudkhilahu aljanna, kisha isiwe sababu ya wazazi wawili wale kumwingiza yeye peponi. Leo ni vijana wangapi tunatesa wazazi wetu? Leo ni vijana wangapi tunawatukana wazazi wetu? Leo ni vijana wangapi ambao tupo na maisha mazuri, lakini wazazi wetu wanateseka, hawajui wazazi wanakula nini, hawajui wazazi wanalala wapi, hawajui wazazi wana matatizo gani. Kisha kijana huyo kila akikaa anaomba pepo amama Allah. Lakini Mtume anasema mtu huyo ambaye kabahatika kuwapata wazazi wawili katika hali ya uzee, kisha isiwe chanzo cha kuingia yeye peponi, huyo mtu ameangamia. La pili, Mtume akasema raghima anfuhu, raghima anfuhu, ameangamia, ameangamia. Kila man ya Rasulallah, akaulizwa nani ewe Mtume wa Allah? Qala, Mtume akasema alladhi dhukirtu indahu, ni yule ambaye nitatajwa kwake yeye, thumma lam yusalli alayya, kisha sijaribu kuniswalia mtume wake. Jiulize, nimemtaja Mtume sallallahu alayhi wasallam mara ngapi na hujamswalia? Kumbe yule ambaye atamsikia Mtume anatajwa alafu hamswalii yuko ndani ya maangamivu. Na ukumbuke dua hiyo anaomba Jibrilu alayhi salam, na mwenye kuitikia amin, man huwa? Huwa Rasulullah alladhi ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Akisema amin, dua imepita, na mwenye kuiomba dua ni malaikatu rahman la yasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Malaika ambao hawamuasi Allah na wanafanya walichoamrishwa na Allah. Leo anaomba dua, anaitikia dua ni Mtume Muhammad. Wategemea nini kwenye dua hiyo? Ama jambo la tatu ndiyo hili ambalo nalikusudia hapa. Mtume akasema raghima anfuhu, raghima anfuhu, raghima anfuhu, ameangamia, ameangamia, ameangamia. Kila man ya Rasulullah, akaulizwa ni nani ewe Mtume wa Allah? Qala, akasema man adraka Ramadhan, ni yule ambaye atabahatika kuupata mwezi wa Ramadhan, thumma lam yughfar lah, kisha Ramadhani inatoka hakusamehewa dhambi zake. Umeshinda na saumu, kiu, njaa, Alafu Ramadhani inamalizika, unaandikwa kwamba wewe minal khasirin, ni wale waliopata hasara. Ndugu yangu, mimi na wewe tunatakiwa tujitathmini, tujichunguze na kujiangalia. Je, Ramadhani imekuwa chanzo cha sisi kuwa wacha Mungu au imekuwa chanzo cha sisi kuwa wachawi Mungu? Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba'a minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa sairi sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa damir a'da'aka a'da'a ad-din wansur juyushaka al-muslimin. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Aqimi salat.